Tupo ndani ya wiki kuu, ambapo katika wiki kuu hii leo ni siku ya Alhamisi Kuu. Tunaingia katika kutafakari juu ya siku tatu takatifu za Pasaka. Siku tatu hizi takatifu za Pasaka zinaanza na alama ya Alhamisi Takatifu. Ni siku ambapo Yesu aliweka sakramenti takatifu ya Ekaristi, na ni siku ambayo aliweka sakramenti ya upadirisho, ni siku ya mapadi, na pia ni siku ambapo aliweka sakramenti ya upendo kwa kuwaosha miguu. Masomo tunayoyapata katika siku ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 12 aya ya kwanza hadi ya 8 na ya 11 hadi ya 14. Somo la pili tunalipata kutoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ile ya 11 aya ya 23 hadi ya 26. Injili tunaipata katika Injili ya Yohana sura ya 13 aya ya kwanza hadi ya 15. Katika habari za Agano la Kale, Mwenyezi Mungu katika kuweza kuwatoa wana wa Israeli kutoka katika ule utumwa wa Misri aliwaandaa kwa namna mbalimbali. Ilipofika saa ya kuweza kutoka huko, kwa kupitia kinywa cha Musa aliwaambia wana wa Israeli Kutoka sura ya 12 aya ya 13, aliwaambia wachukue mnyama na huyo mnyama wamchinje. Wakishamchinja na watachukua damu za huyo mnyama, watapaka ile damu katika miimo ya milango yao. Na yeye Mwenyezi Mungu katika kitabu hicho cha Kutoka sura 12 aya 12 akasema, ndipo nitakapofanya hukumu juu ya miungu yote ya Wamisri, ndimi Bwana. Na anasema Mwenyezi Mungu, mahali itakapokuwepo damu juu yenu hamtapata mapigo yoyote yale. Yaani siku hiyo akawapiga Wamisri kwa sababu zile nyumba ambazo zilikuwa hazina alama ya damu, malaika wa kifo aliingia akawaharibu. Na siku hiyo Mwenyezi Mungu akawaambia wana wa Israeli, itakuwa ukumbusho kwenu na itakuwa ni sikukuu kwenu kwa vizazi vyote. Vizazi vyote itakuwa ni amri ya milele. Yesu akiwa katika hatua zake za mwisho sasa, ni yeye ndiye mwana kondoo wa Mungu. Sasa anakuja kuchukua dhambi za ulimwengu. Msisahau katika Agano la Kale manake alichinjwa mwana kondoo wakapaka damu katika miimo ya milango. Yeye sasa anakuja kumwaga damu yake, anakuja kutolewa sadaka. Ndipo sasa katika ile Alhamisi Kuu anaweka sakramenti ya Ekaristi Takatifu na anamwaga damu yake kwa ajili ya watu wote kuweza kuwakomboa. Inakuwa ukumbusho wa milele na inaanza kuandaa Pasaka, yani ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu mwenyewe katika Injili ya Yohane sura ile ya 13 aya ya kwanza anasema kwamba alijua kuwa saa yake ya kuondoka hapa duniani imetimia na saa ya kuondoka katika ulimwengu huu kwenda kwa Baba yake imefika. Aliwapenda watu wake, aliwapenda watu wake waliokuwa ulimwenguni, aliwapenda upeo. Anasema kwamba akijua kabisa kwamba Baba amempatia vyote mikononi mwake na ya kuwa alitoka kwa Mungu na atakwenda kwa Mungu, aliondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake, akatoa kitambaa akajifunga, ili sasa aweze kuwatakasa, na ndipo basi akaweka ile sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Fumbo hili kuu la Pasaka linaandaliwa katika alama hizo za Yesu kuweka Ekaristi Takatifu ambayo tunaipata katika Injili ya Mathayo sura ya 26 aya ya 26 mpaka ya 29, na Marko sura ya 14 aya ya 22 hadi ya 25, na Luka sura ya 22 aya ya 15 mpaka ya 20. Yeye anatoa mwili wake kwa ajili ya ulimwengu mzima. Yeye anatoa damu yake kwa ajili ya ulimwengu mzima. Anasema kwamba twaeni mle nyote, twaeni mnywe nyote, na hiyo inakuja kuwa alama kwetu. Siku ya leo ni siku ya kuweza kukaa na Yesu, kuweza kumwabudu. Ni siku ya kuweza kumwambia yote ambayo tumekuwa nayo.
Na damu yake takatifu inayomwagika katika misa takatifu iweze kuwa kinga katika maisha yetu. Damu yake iweze kuwa ulinzi katika maisha yetu. Na wale wote watakaoweza kubahatika kuweza kukaa mbele ya Yesu Kristo wakaweza kuwa wanamwabudu, watapata ushindi wa kuweza kuondokewa na kila aina ya uharibifu. Siku ya leo Yesu ameweka pia sakramenti ya upadri. Hongereni mapadri kote duniani. Swali moja la msingi, padri ni nani? Padri kama anavyozungumza Waibrania ile sura ya 5 aya ya kwanza mpaka ya 4, padri ni mwanadamu ambaye yeye ametwaliwa kati ya wanadamu kwa ajili ya mambo yanayomhusu Mungu. Padri ni kuhani kama walivyokuwa akina Aaron. Padri ni Kristo mwingine. Padri ni mwezeshaji, mtangulizi wa mambo ya imani. Yupo na taifa la Mungu nyakati zote. Kipindi mwanadamu akiwa anazaliwa, padri yupo. Kipindi mwanadamu akiwa anakufa, padri yupo. Wakati wa furaha za mwanadamu, padri yupo, na wakati wa huzuni za mwanadamu, padri yupo. Yesu akitambua juu ya unyonge wa mwanadamu aliyekuwa nao akiwa hapa duniani, yaani mwanadamu anaanguka katika swala zima la dhambi, aliweka sakramenti ya upadri ili padri kwa kupakwa mafuta mikononi mwake, padri aweze kuwa na uwezo wa kuweza kuondoa dhambi. Mbatizo yote ambaye amefanya kuwa mtoto na mteule wa Mwenyezi Mungu akitenda dhambi anaondolewa kwa maneno ya padri katika sakramenti ile ya upatanisho. Kwa uwezo aliopewa kwa kupakwa mafuta na askofu, padri yeye kwa maneno ya utulivu kwenye sakramenti ya kitubio anasema kwamba nenda na amani ya Bwana, umesamehewa dhambi zako. Maneno haya humfukuza shetani ndani ya nafsi ya mwanadamu, na kwa maneno hayo mwanadamu anapata utulivu wa ndani sana katika roho yake baada ya kuweza kuondolewa dhambi. Hivyo basi, haijalishi mwanadamu umezama katika dimbwi la dhambi kwa kiasi cha namna gani, una utumwa wa namna gani, mamlaka ya kuondoa dhambi iko kwa padri. Yesu anaweka sakramenti ya upadri hii kwa ajili ya wadhambi. Padri ameweka kwa ajili ya kuweza kuwabariki na kuweza kushuhudia makubaliano kati ya mume na mke, ambaye hawa wanaahidi kuweza kuishi katika uaminifu katika sakramenti ya ndoa. Familia hii mpya ambayo imetoka huko, kila mmoja hajui mwenzake ana mambo ya namna gani. Katika ibada ya misa takatifu wanatakatifuzwa, wanaondolewa mikosi, wanaunganishwa kuweza kutengeneza familia mpya, na ndipo Mwenyezi Mungu anajitwalia watu wake kwa ajili ya miito mbalimbali. Padri yeye anaunganisha mara kwa mara jitihada za watu wazazi katika kuweza kuwaelimisha watoto wao. Ndio maana padri wanasimama katika suala lazima kusimamia katekesi kwa watoto wadogo. Padri si mtu anayechoka. Padri wakati wote anakuwa na wagonjwa, yu tayari nyakati zote kuacha shughuli mbalimbali alizokuwa nazo ili akampatie mpako mtakatifu mgonjwa na kuweza kumtuliza. Anamuimarisha na kumponya katika udhaifu wa kimwili na kiroho. Vile vile padri katika nyakati zote za misa takatifu yupo katika swala zima la kuweza kusali na kuweza kuziongoza roho zote ziweze kumwabudu Mwenyezi Mungu. Ufahamu kwamba upadri ni zawadi ya Mungu kwa mwanadamu. Padri lazima atoe zaidi kuliko kupokea. Padri ni sadaka ya kipekee ambayo mwanadamu kwa kumheshimu Mwenyezi Mungu anapomwona padri lazima aweze kumwambia Mwenyezi Mungu asante. Ni mtu ambaye anamwakilisha Kristo, kama vile Mtakatifu Francisco wa Asizi alivyosema, kama ningekutana na malaika pamoja na padri ningeweza kumsalimia kwanza padri, kwani malaika ni rafiki wa Mungu. Padri ni mhudumu wa Mungu. Heshima ya padri inatamkwa wazi na Bwana wetu Yesu Kristo ambaye anasema, awasikilizaye ninyi anisikiliza mimi, naye awakataye ninyi anikataa mimi, naye amkataye mimi amkataa yeye aliyenituma. Luka sura ya 10 aya ya 16. Siku ya leo Ni siku Yesu alipoweka ile amri ya upendo kama tunavyoipata katika ile Injili ya Yohana sura ya 13 aya ya 4. Yesu aliondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake, akatoa kitambaa, akajifunga kiunoni, akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga. Ingawa Petro alikataa katika suala zima la kutaka kuweza kuoshwa, Yesu alimwambia, kama nisipokutawadha huna shirika nami. Basi akawaambia, ikiwa mimi ambaye ni Bwana na mwalimu wenu nimewatawadha ninyi miguu, imewapasa vivyo hivyo kutawazana miguu ninyi kwa ninyi, kwa kuwa nimewapatia kielelezo. Ishara mojawapo katika ibada ya leo ni mapadri kuweza kuwaosha miguu wale ambao wameandaliwa kwa kazi hiyo. Padri anapopiga magoti kuweza kuwaosha miguu, anajifananisha na Yesu, Yesu ambaye alikuja kutumikia, Yesu ambaye alikuwa ni Bwana, alinyenyekea. Kwa upendo anaosha miguu, anaondoa uchafu wote. Na hiyo ilikuwa ni ishara kwamba Yesu anaosha ubinadamu wetu kwa damu yake takatifu, kwamba hakuna kitu kingine chochote kile ambacho kinaweza kikatutakasa kikaosha udhaifu wetu isipokuwa damu yake takatifu. Siku ya leo ya Alhamisi Kuu, tudumu katika suala zima la sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Siku ya leo tuwaheshimu mapadri, na siku ya leo tupendane. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.